Tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kubana nywele hii kwa bibi harusi. Ni nzuri sana. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada tu neno subscribe, utagusa alama kengele ili wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Lakini pia make sure una like, una share na una comment. Cha kwanza nitaanza kwa kuchana nywele zangu kama hivi ambavyo unaona. Nimeziweka tu maji kawaida, nilikuwa nimetoka kuziosha, sijazifanya ziwe kavu sana. Nitazichana ili zibaki kuwa laini nywele zangu. Baada ya kuchana nitakata kati kwa kati, inategemea. Kwa mfano mimi style yangu ya leo inapenda upande wa katikati nikate kama mstari kadogo tu, ila kama hautopendelea kuweka mstari kwa upande wa katikati pia unaweza ukaacha, then ukafuata step ambayo inafuata. Yeah, kwa baada ya kukata mstari wangu hivyo, nitakachokifanya nitanyoosha mstari wangu vizuri. Baada ya hapo nywele ambazo zimeenda upande kwa kushoto nitazichana kuelekea kushoto na za kulia nitazichana kuelekea kulia. Kwa hiyo nitakachofanya hapa nitanyoosha kama hivi. Kwa nitachana nywele zangu. Nitazichana kisha nitapaka gel. Nitatumia gel ya kawaida tu kulazia nywele zangu kama hivi ambavyo unaona. Yeah. Kwa nitalaza nywele zangu vizuri kabisa. Kwa baada ya kuzilaza hivi, nitakachofanya nywele hizi upande wa nyuma ninapozishikia nitaziweka kabisa kwenye kichogo kabisa hapa nyuma, kwa sababu nataka lile banio nikija kuweka likae upande wa nyuma kabisa. Nywele zangu nitazibana zikae upande wa nyuma kabisa wa kichwa changu. Ya, ni rahisi sana, sio vigumu. Na style hiyo wanatumia maharusi, ma maids, mtu anaweza kabana kwenye send off yake ya vyovyote vile ambavyo nahisi sawa. Nitabana kisha nitafanya makeup yangu. Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi gani pia nimefanya makeup kwa ajili ya bridal makeup ya hairstyle hii ambayo nakuonyesha kwa siku hii ya leo. Huku naendelea kubana nywele yangu, nikwambie kwamba unaweza kunifuatilia Instagram natumia Farida Makeup Artist na Facebook natumia Farida Othman. Ya kwa nitalaza baby hair zangu kama hivi ambavyo unaona. Nitalaza tena. Yeah. Nitalaza na upande huu mwingine hivyo hivyo. Yes. Yeah. Kwa baada ya hapo nitakwenda kutengeneza sasa lile banio langu ambalo nitaliweka upande wa nyuma. Lakini sehemu hizi ambazo nywele zangu zimekuwa ni chache nitaongezea weusi weusi hivi ili kufanya nywele yangu isionekane kama mbele ina gap. Yaani ukiwa unaitizama unaweza ukahisi kwamba imeanza kuotea upande wa mbele kabisa. Yeah. Kwa baada ya hapo tutaenda kutengeneza sasa banio kwa ajili ya kuweka upande wa nyuma. Nitatumia nywele za kawaida, hizi ni za natural hair. Nitakata hii rubber band kwa sababu nikiweka kichwani rubber band mwisho wa siku itaonekana, na mimi sitaki rubber band yangu ionekane. Kwa nitakachofanya nitaikata hii rubber band. Yeah. Ah, sorry, nakata na mdomo. Sorry, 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 sorry guys. Nitakata na mkasi. Ya, wakati naendelea kuandaa nywele yangu, nikwambie kwamba tunafundisha makeup, malemba, lakini pia tupo Tegeta Tanzania. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup, malemba pamoja na kupamba maharusi na kusuka, ada ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Wasiliana nasi kupitia 0657 2926 50. Lakini kwa ambao watahitaji kujifunza makeup, yani kupamba maharusi pamoja na kufunga malemba tu, short course ni muda wa wiki 3, ada ni shilingi 50,000 tu. Ya, kwa tunazidi kuwakaribisha sana. Kwa baada ya kufunga pale ile sehemu niliotoa rubber band yangu, nitakwenda kutengeneza. Nitanyosha nywele yangu kama hivi ambavyo unaona.
Baada hapo nitafunga upande wa chini. Kwa hiyo nitafunga chini kabisa huku. Nitafunga hapa. Kwa hiyo unaweza ukafunga peke yako au mtu akakusaidia kufunga, kwa ni wewe tu. Lakini pia tuna group la WhatsApp ambapo tunafundisha makeup, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha na kufunga malemba. Group letu ni la kudumu, yani ukishajiunga basi unakuwa ndo member wa kudumu, unalipia shilingi 12,000 tu. Kwa hiyo kiingilio chako ni 12,000. Baada ya hapo utazidi kujifunza vitu vingi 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 na utanufaika kama ambavyo wanaendelea kunufaika watu wengine. Nikwambie kwamba mafunzo yetu ni ya uhakika, hakuna njia za mkato mkato. Yeah. Kwa wale watakaohitaji kuja live, tupo Tegeta jamani, karibuni sana sana sana. Yeah, kwa baada hapo nitakunja banio langu kama hivi. Baada ya kukunja nitaenda kuliweka kichwani upande wa nyuma. Kwa upande wa nyuma nitalishikiza na chupio kama hivi. Ya, unaona banio langu limeshakaa tu vizuri. Kwa hiyo nitashikiza na chupio. Kama unataka likae muda mrefu utaweka chupio nyingi, kama unataka likae muda mchache utaweka chupio tu chache. Hata unaweza kutumia chupio 3, 4, 5, sio mbaya. Kwa naendelea kuweka chupio zangu. Kwa naendelea kuweka chupio zangu. Yeah. Kwa baada ya kujaza chupio vizuri kabisa, nitakwenda kuonyesha the way banio langu litakaa kama hivi ambavyo naona. Nitaweka chupio na upande wa pembeni kabisa huku ili nizidi kwa comfortable zaidi. Yeah. Kwa baada hapo, huu hapa ndo utakwenda kuwa muonekano wetu wa mwisho. Yep. I hope umejifunza kitu, lakini pia mimi nikwambie make sure una like, una share na una comment. Please usisahau kunifollow Instagram, natumia Farida Makeup Artist, na jinsi gani naenda kufanya makeup ya bibi harusi nitakuwekea maelezo katika hapo description. Sehemu ya maelezo hapo chini, gusa link itakupeleka moja kwa moja. Twende tukauone muonekano wa mwisho baada ya kufanya makeup yangu. Yeah, kwa hiyo na huu ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Jinsi gani nimefanya makeup hii, please usikose kutizama video. Mimi niseme asante na tukutane katika video ambayo inafuata. I hope umeenjoy the video. Bye bye.